Karibu Teachkrest International, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tuangalie Nguu za Jadi na dondoo ya leo inasema ninajua kinachomleta na kwa nini anafanya anayoyafanya. Ninajua kinachomleta na kwa nini anafanya anayoyafanya. Muktadha, haya ni maneno ya Mbungulu anamwambia Mangwasha. Walikuwa nyumbani mwa Mangwasha na wanayemrejelea ni Sagilu, kuja kule kwa Mangwasha nyumbani kwa kusudi la najua kumtaka kimapenzi, ilhali Mangwasha alikuwa amemkana kabisa. Haya, swali la pili, jadili sifa za mrejelewa. Mrejelewa ni Sagilu na ana sifa si haba. Mwanzo ni fisadi kwa sababu anatoa hongo kila mara yake alipokuwa anashikwa. Na tunaona hili linapelekea hata kule kuwepo kwa watoto kuendesha kwa baada ya kunywa maziwa. Pia ni kigeugeu. Tunaona kwamba Mangwasha anasema kuwa Sagilu ana dalili zote za lumbwe. Pia tunamuona mwenye tamaa, haswa tamaa ya wanawake. Alikuwa na vidosho licha ya kuwa alikuwa na mke wa kwanza, alikuwa na wengine. Ndio huyo ameenda na Nanzia ambaye alikuwa ni mkewe Mtemile Sulia. Hayo yote yanaonyesha kwamba alikuwa na tamaa. Pia ni laghai. Naona anauzia meli iliyobeba ngano baharini ili aweze kuuza ngano yake yote kwa bei ya juu nchini, kuhodhi. Haya, pia tunamuona ni mwenye dharau, anamuona Mrima kuwa mtu mpuzi na mlevi ambaye hakufaa kumuoa Mangwasha. Pia ni mshawishi, tunamuona akishawishi Cheiya kutumia pesa na vizawadi. Na hivi tunaona kwamba Cheiya anaanguka kwa huo mtego na kuwa kidosho wake, jambo linalopelekea kuharibika kwa uhusiano baina yake na Mashauri. Pia tunamuona mwenye ubaguzi, anawaajiri wa kule pekee ambao walikuwa ni wa jamii yake, anaacha Waketwa. Pia tunamuona ni mzinzi, anabadilisha wanawake, si Cheiya si Sihaba. Pia ni mwenye kiburi, anapoonywa hasikii kabisa. Haya. Pia anajigamba kwa Mangwasha alivyo papa naye Mrima sana kidagaa tu. Swali lingine, eleza athari ya anayoyafanya. Analolifanya ni kwamba anamuingiza Mrima katika ulevi pale anapompagaza na vihela. Na hili linamfanya kukesha ulevini bila kujali familia yake, anaitelekeza kabisa, ajui wanakula nini, wanaenda vipi shuleni. Jambo baya sana. Pia anamfanya Mrima kutowajibikia familia yake, kwani hawapi wanawe chakula, ameacha kazi, na kani athari ya yale aliyokuwa akifanya. Pia tunaona penzi lilokuwepo baina ya Mrima na Mangwasha, ikawa sasa Mrima anataka kulitupilia mbali. Nauliza penzi nini? Hii inadhihirika ukurasa 37 ambapo anasema ati familia, kwani mimi mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato ni hicho kidogo, hata kiwezi kulisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali. Mangwasha na wanawe watajipanga. Pombe ya bwerere siiachi ng'o. Naona kuna tokea pia uraibu. Najua Sagilu alimpenda sana Mangwasha wakati mmoja, lakini si sasa. Hana haja naye. Kwani akina Sihaba wako wapi? Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno bwana. Tunaona kuna athari ya kulitelekeza penzi lake. Jambo lingine ni jinsi Sagilu anaendeleza maudhui ya ufisadi.
Mwanzo anashirikiana na mwanawe Mashauri kufisidi nchi kwa kuuza vipusa na meno ya ndovu, trophy selling. Anazuia meli iliyobeba ngano baharini ili auze ngano yake kwa bei ya juu nchini. Anaagiza ngano na bidhaa nyingine ambazo hakulipia ushuru, na hili linamaanisha kwamba nchi itakosa nini? Hela. Pia malori yake yanaposhikwa na polisi akisafirisha bidhaa ghushi, anatoa hongo ili yaachiliwe. Jambo lingine ni kwamba anaagiza maziwa yenye sumu na kuhatarisha maisha ya watoto nchini. Naona kwamba waliweza kuharisha. Pia anaimarisha mtandao wa mafisadi ambao hata polisi hawakuweza kuangamiza, na wale wanaodhubutu waliweza kufanya nini? Kupigwa kalamu. Pia namuona anampa Mrima pesa za kulewa akiwa na nia ya kuharibu ndoa yake ili ampate Mangwasha. Pia anamhonga Mrima pesa ili amfanyie Mtemi Lesulia kampeni za kisiasa, asiweze kwenda kumsaidia Lonare ambaye alikuwa ni anawania kiti cha utemi. Pia anashiriki ufisadi pale anapokubali kuhakikisha kuwa jalada la ardhi ya Matango halipatikani kupitia ushauri wa mtemi. Pia anamtumia Sihaba kusambaza vijikaratasi la kuwataka wenyeji wa Matango wahame kutoka ardhi yao. Pia anaungana na Mtemi Lesulia na Mzee Nambwashu kuwanyang'anya wenyeji wa Matango ardhi yao. Tunamuona akiwa ni mwananjama. Pia anajaribu kumuonga Mangwasha pesa ili afaidi penzi lake, ila Mangwasha anakataa. Kumbuka hata ule moto unaotokea kwa inatokana na kisa hicho. Hadi wakati mwingine nimekuwa na wako Bi Kerubo, natumai umeweza kujifunza mengi. Hadi wakati mwingine, kwaheri.